Uweke kwa mwangaza kile ambacho umepewa na Mungu. Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako. Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako.
Haleluya. Ndio.
Pale ambayo walikuwa wakicheka ukifanya kazi ya Mungu kwa magumu, watakuja wakikutazama eti ni wewe ama si wewe, nawe waambie eti ni mimi, mapenzi yake Mungu alitimia. Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako. Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako.
Asante Yesu, ukanitoa mbali mbali, Mungu, mimi sikuwa najua. Haleluya. Oh.
Nimuze kwa Yesu ashobora byose, baravuze bati naho tuzagera, naho Uwiteka aravuze ati nituhagere mu izina rya Yesu. Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako. Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako.
Uze kwa Yesu. Yesu niwe mutabazi, niwe uruhura abarushe, abatawe ajya batora, abagowe babuze icyo barya. Yesu niwe ugaburira abantu be. Haleluya.
Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako. Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inasema katika kitabu ya Mathayo sura ile ya 7 mstari ule ya 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kama mimi Rafa nilipogonga milango, Mungu akanifungulia nimwimbie. Kama mtumishi Eliya alipogonga milango, Mungu akamfungulia. Kama Angela alipogonga milango, Mungu akamfungulia. Sasa na wewe tazama, piga magoti ukiomba Mungu ili akufungulie. Mungu hana kabila. Mungu anafungulia wa Burundi, anafungulia wa Nyarwanda, anafungulia wa Masai, anafungulia wa Jaluo, anafungulia wa Kikuyu. Mungu hana mtu yule ambaye anamchukia, bali Mungu anatupenda sisi yote. Neno la Mungu inasema katika kitabu ya Mathayo 33 anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wake, na hayo mengine atawajazia. Jina la Bwana awabariki. Omba na kuamini, amen.
Eti mheshimiwa, kumbe ni wewe, ulikuwa wapi? Hebu tupe namba yako.